Baada ya kujua athari ambazo zimesababisha changamoto fulani au tatizo fulani, nina malaria 2 na malaria 4 na malaria 16, 40 na malaria 2000, vyovyote vile umeshajua ni kwa kiasi gani tatizo fulani au changamoto fulani imekuathiri maisha yako kwa ujumla, iwe kisaikolojia, kiimani, kiafya, vyovyote vile umeshajua athari na umeshajua chanzo, kwa sababu tunakumbuka kwamba lazima ujue tatizo na lazima ujue chanzo cha tatizo kabla haujalitafutia suluhisho ambalo litakusaidia kwa kudumu. Kwenye Mathayo 12 mstari wa 33, ambao mna allergy na Biblia mtanisamee kidogo. Nimekuwa nikijifunza Biblia, kwa hiyo nimezoea kuquote Biblia, lakini nitakusaidia. Yaani ichukulie Biblia wewe ichukulie ambayo hupendi maandiko ya Biblia, hemu ichukulie tu kama kitabu cha mshauri yoyote wa saikolojia au daktari yoyote ili kikusaidie. Kichukulie kawaida kabisa. Unaweza ukamwambia Mungu, emu unaweza ukanibadilisha kupitia kitabu hiki, lakini kama hutaki, emu mwambie tu nataka tu kujifunza, sio lazima. Kama hutaki, Yeshua huwa hajui kulazimisha. Sasa kwenye Mathayo 12 mstari wa 33, Yeshua alisema hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa matunda yake mti hutambulika. Ukisoma Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka wa 26, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Vimepandwa vitu hivi viwili. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba, naomba niishie hapo. Nitaka tu kuonyesha kwamba chanzo, kujua chanzo cha tatizo. Nimepata malaria. Nini kimesababisha malaria? Tunajua tuking'atwa na mbu tunapata malaria, si ndio? Umeshajua chanzo cha malaria yako, uling'atwa na mbu.
Kwa upana upi? Una malaria nne. Kumjua chanzo, huyu mbu ametokea wapi, ni hatua nyingine. Alikung'atia wapi, ni hatua nyingine. Ulikuwa katika hali gani, ni hatua nyingine. Umepata kansa, nini kimekusababishia kansa? Matumizi ya kemikali bila utaratibu, matumizi ya vyakula vinavyopelekea kansa, nini kimesababisha? Umepata kisukari, ni chanzo kipi kimesababisha kisukari? Una ukimwi. Vyanzo vya mtu kupata ukimwi sio kimoja. Yuko mtu anapata ukimwi kwa sababu amezaliwa nao, mama yake alikuwa nao, ama wazazi wake wote wawili walikuwa nao. Lakini yuko mwingine anapata ukimwi kwa sababu amefanya ngono zembe. Lakini yuko mtu mwingine amepata ukimwi kwa sababu amekatwa na kitu chenye ncha kali kilichokuwa kimetumika au kimekata mtu mwingine ambaye alikuwa na ukimwi. Ni watu watatu wana tatizo moja, lakini vyanzo tofauti. Wote tuna malaria, lakini naweza nikawa nimeng'atwa na mbu kwa sababu silali na neti. Naweza nikawa nang'atwa na mbu kwa sababu neti yangu imetoboka. Naweka neti lakini neti imetoboka. Ama nang'atwa na mbu kwa sababu neti haijatoboka, lakini matundu ya neti yanaruhusu mbu wadogo kupita. Kujua chanzo, kujua ukubwa wa tatizo ni nzuri, na unajua ni nani alifanyaje, wakati gani alifanyaje, nini kilifanyaje, wakati gani kilifanyaje, inakuwa nzuri zaidi kukupelekea kutatua tatizo. Hii inakupelekea sasa unaingia kwenye hatua ambayo wengi wangeirukia kwenye hatua ya pili. Yaani ameona matokeo ya tatizo pale kwenye kulijua tatizo pale, badala ya hizi hatua nyingine, kujua chanzo cha tatizo, kujua athari za tatizo, kujua, umeona, angeziskip hizo, halafu angekuja kuamua kutafuta tiba. Sio mbaya, lakini kama tatizo linakurudia mara kwa mara, jifunze kufata hizi hatua ambazo mimi nimekupa. Sizungumzii magonjwa tu, nazungumzia kwenye kila tatizo ambalo unakutana nalo kwenye maisha. Kujua tiba sahihi ya tatizo na options zote za tiba. Kujua tiba sahihi ya tatizo ni hatua nyingine hiyo. Kujua tiba sahihi ya tatizo na options, alternative, njia mbadala za kulitatua tatizo hilo kulingana na chanzo. Kwenye kujua tiba sahihi, hapa utajua ubora wa tiba. Tafuta ni tiba gani ambayo ni sahihi kwa tatizo langu hili ama kwa ugonjwa wangu huu ama kwenye ishu yangu hii tatizo. Tafuta kujua ubora wa tiba. Ikiwezekana nenda mbali zaidi upate shuhuda za waliotumia. Ukiingia kwenye Google Play, ukitaka kudownload app yoyote, kwenye ile app kwenye kudownload kwa chini huwa kuna maoni ya watu ambao wameshatumia ile app. Sasa kabla hujabonyeza pale download, ni vizuri ukaenda chini pale, hebu jaribu kusoma maoni ya watu hata wanne, watano, 10, wawili, uone wanasemaje kuhusu app hiyo, kwa sababu unaweza ukadownload halafu ikakucost ukakuta kwamba haifanyi kazi kama ambavyo ulitegemea, lakini ukienda ukatafuta wengine wanasemaje kuhusu app hii, ina maana itakusaidia kutotumia pesa yako, MB zako kudownload ile app. Ndio maana wanasema uzee ni dawa, uzee ni hekima. Amekula chumvi nyingi, ameona mengi, amejifunza mengi. Watu wazima, watu waliokuzidi umri wanakuwa wana experience zaidi, wana uzoefu zaidi katika maisha. Kwa hiyo jifunze kwa wale watu ambao wamepita huko. Unaweza usichukue ile dawa wanayokuambia, lakini ukawa umepata kitu. Dawa hii inatibu hivi hivi, labda ina madhara haya, ina faida hizi. Pia mjue anayekutibu sifa zake. Kwenye magrupu ya wanawake huko WhatsApp utakuta mtu anauliza, jamani, naombeni grupu la dokta mzuri wa masikio, ama jamani, naombeni hospitali ya watoto inayotibu vizuri. Anataka sifa nzuri. Kwa nini? Ili imsaidie. Kwenye vikao vya harusi utakuta watu tunataka emo, pendekezeni majina labda ya MC, tunataka MC mzuri. Ehe, unamtaja labda MC fulani, alafu ushai kumsikia, ushai kuona kazi zake hivyo. Jamani, naombeni mtu mpishi mzuri wa keki. Umeona? So kwa hiyo jifunze kumjua unayetaka akutibu sifa zake. Ijue hospitali unayotibiwa sifa zake, ina uzoefu gani? Hujajua hospitali hii ina uzoefu gani? Kumbe kwenye tatizo fulani, kila kesi mtu akiingizwa theater, wengine wanakuwa vizuri, lakini kuna kesi fulani mtu akiingizwa theater atoki akiwa salama, ama hata akitoka akiwa salama anakuwa na ulemavu. Mjue anayekutibu daktari, ijue hospitali inayokutibu ina uzoefu. Yaani hii ninayokwambia sio kwenye magonjwa tu. Mjue anayesolve ndoa yako, mjue anayekufundisha, ufaulu wake ulikuwaje darasani.
Ni vitu muhimu sana ambavyo tunavipuuza, lakini vinatugharimu. Jua sifa zake, jua mapungufu yake, yajue mapungufu yao. Ukienda kwa Mathayo 17 mstari wa 14, anasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Hawana experience, hawawezi, afu unawapelekea matatizo yako. Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Unampelekea daktari ambaye alikuwa anatoroka darasani akufanya operation. Jua udhaifu, jua nguvu ya anayekuhudumia, ya anayetatua changamoto yako. Kwenye tatizo ambalo limenileta hapa, mtu mmoja akasema, mimi nimeshazunguka sana, nimeshaenda sana kwa wataalamu, nimeshasoma sana. Alikutana na walioshindwa. Unasema nishanena sana kwa lugha, nimeshaomba sana. Uliomba sahihi? Umeomba sana, umezunguka sana. Kiroho chao waliokuwa wanakuombea kikoje? Kwa sababu unaweza ukamvika lawama Yesu, kumbe shida ipo kwa watumishi ulioendea. Unategemea unakuja kwangu nikuombea, halafu nakuombea, lakini moyoni nawaza hivi kweli atapona huyu? Yaani muombaji tayari nina mashaka. Au unakuja nikuombea wakati na mie kumbe ndio kifungo changu, sijatoka hapo kwenye hilo tatizo. Nitaweza kukusaidia? Kipofu anaweza akamuongoza mwenzake. Tiba sahihi inatoka kwa mtu sahihi. Ukitaka ufaulu, huwezi ukamwendea mtu ambaye amefeli darasani akuelekeze, atakupoteza. Ni lazima umwendee mtu ambaye anaelewa kile ambacho mwalimu amekifundisha. Ukishajua tiba sahihi ya tatizo, hapo ndipo sasa unafanya maamuzi. Unafanya tu maamuzi. Kuna chloroquine, kuna metakelfin, kuna quinine, kuna mseto. Mseto mavidonge mengi. Na kunywa siku tatu.
Weka pembeni. Chloroquine chungu, weka pembeni. Kwinini nikinywa masikio yanafanya hivi, weka pembeni. Metakelfin inanitoaga mavidonda mdomoni. Sasa nafanyaje? Anyway, ngoja tu ninywe tu hizo hizo mseto, hata kama kwanza sio chungu, hazinifanye kitu chochote, yani haziniletei sana madhara, yani ni ile tu wingi wa vidonda wa vidonge. Basi unafanya maamuzi, unafanya maamuzi. Hiyo ni hatua inayofuata ya 7. Hatua ya 8, unachukua sasa hatua ya kutibu tatizo, kutibu ama kuondoa tatizo. Umefanya maamuzi, hatua ya 7. Hatua ya 8, kuchukua hatua ya yale maamuzi uliyoyafanya. Dokta, mimi naomba nipe mseto. Naandikiwa mseto, unaenda dirisha la dawa ama duka la dawa, unanunua mseto yako, unarudi nyumbani, unakunywa. Tatizo ni kubwa sana, inabidi utundukiwe drip. Basi ni maamuzi tu ya kwamba jamani, nileteni nguo zangu nalazwa. Ndugu wanakuletea nguo, wanakuletea chakula, unalazwa, unamaliza dozi, unarudi nyumbani. Umefanya maamuzi, halafu umechukua hatua ya kutibu ama kuondoa tatizo lako. Halafu hatua ya 9, unafanya tathmini ya ufanyaji kazi wa dawa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mlango wa pili kwenye uumbaji, the best designer, Mungu muumbaji aliyeumba mbingu na nchi, alikuwa ana kawaida ya kufanya tathmini kila siku. Nakupa tu mfano. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, Mwanzo 1 mstari wa 12. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda, ambao mbegu zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu amefunga mahesabu. Umekunywa dawa, unaangalia. Nilisema tafuta information, tafuta taarifa, jua hata hizo dawa zinazokutibu, si ndio? Sasa umeshapata tiba, unaifanyia tathmini, unaangalia implementation yake inaendaje, unamwangalia yule mfanyakazi ambaye umemwajiri, uwezo wake anakidhi kabla hamjafika mbali. Mungu alifanya tathmini, aliporidhika ndo akaendelea na hatua nyingi. Wewe je, unafanyia tathmini unavyokabiliana navyo? Unaufanyia tathmini uhusiano wako? Unafanyia tathmini matatizo ya mahusiano, iwe ni marafiki, iwe ni mpenzi, iwe mume, mke, ndugu, kazini, unafanyia tathmini? Ukishafanyia tathmini, hatua inayofuata ni kuangalia kama kuna la ziada, kitu cha zaidi cha kufanya ili kukamilisha uponyaji wako.
Ukisoma Marko 14, kuna watu waliponywa ukoma. Ukoma? Kuna watu walimwendea Yesu, walikuwa na shida. Yesu akawaponya, afa akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Alafu akarudi mtu mmoja tu. Aliporudi yule mtu akaambia Yesu asante, akarudi kushukuru. Yesu akauliza wako wapi wale tisa? Walikuwa 10. Yesu akauliza wako wapi wale tisa? Ina maana ni huyu tu. Alafu akaambia enenda, imani yako imekuponya. Yaani ile imani tu ya kwamba amemwamini kurudi na kumshukuru, yani ile shukurani tu. Ina maana yule mtu pamoja na kwamba uponyaji huku nje ushaonekana, lakini ndani kwa yule mtu wa ndani, ina maana wale tisa ule uponyaji haukukamilika ndani. Kwa hiyo tisa hawakurudi kushukuru, ina maana hawakumaliza dozi. Mfano dozi ya ziada, alternative medicine, yule mmoja aliyerudi kushukuru ndiye aliyekamilisha dozi akapona kabisa. So wale tisa wakisema Yesu aliwachanganya, wameenda kwa kuhani ila ugonjwa umerudi. Huyu mmoja anawapinga kwa evidence. Jiongeze. Sasa nikuulize, hapo nani aliyefeli kati yako na Mungu kwenye shida yako? Kama hujapitia hizi hatua zote ambazo nimezitaja katika kutatua tatizo, unaweza ukamlaumu Mungu, unaweza ukatupia lawama watu wengine. At last it's you. Mwishoni ni wewe na wewe na wewe. Kwa nini nimeleta hili somo? Kwa sababu huko mjini Instagram nilikuwa ninamjibu mtu mmoja ambaye amejitambulisha kama ni LGBTQ+ na anatetea